Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Salatu almar'ati fi baytiha afdal min salatiha fi almasjid sawaun alfaridha au nafila. Mwanamke kuswali nyumbani kwake ni bora zaidi kuliko kuswali msikitini, iwe sala ya fardhi au ya sunna. Wa min dhalika salatu tarawih, na katika ile pia salatu tarawih. Salatu almar'ati fi baytiha khairun laha min salatiha fi almasjid, kama anavyosema Allajnatu Daima. La pili, tusalli almar'atu tarawih fi baytiha, mwanamke atasali tarawihi nyumbani kwake bihasbi ma yatayassara laha, kwa mujibu wa kinachomwepesishia yeye. Waturai sunnata qadra almustataa, na atachunga sunna kadri yawezavyo. Fa in kanat hafidha likitabillah, ikiwa amekihifadhi kitabu cha Allah Quran. Wa fi istitaatiha italati sala, na yeye ana uwezo wa kurefusha sala. Fa innaha tusalli 11 rak'a, atasali raka 11 au 13 raka au raka 12 pamoja na ile sunna ya raka mbili. Atasali mathna mathna, raka mbili mbili. Thumma tutiru akhiru sala, kisha atawitirisha mwisho wa sala. Wa in kanat la tastati'u al-itala, na ikiwa hawezi kurefusha, fa innaha tusalli mathna mathna, basi atasali raka mbili mbili. Ma kataba Allahu laha an tusalli, kile ambacho Allah amemwandikia yeye kusali. Hatta idha ma arat annaha qad atat bima taqdir alayhi au tarat bi rak'a, mpaka pale ambapo atapoona tayari kishafanya kile ambacho anachokiweza, atawitirisha kwa rakaa moja. Wanasema maulama katika fatawa Lajnatu Daima, anasema sala tarawih ni rakaa 11 au rakaa 13 kwa zile mbili za sunna. Atatoa salamu katika kila rakaa mbili na atawitirisha kwa rakaa moja iliyobakia. Taasiyan bin nabii sallallahu alayhi wasallam, atafanya hayo kwa kumfata Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha akataja hadithi. Jambo la tatu, la yalzamu almar'at an takuna hafidhan lilquran, si lazima mwanamke awe ni mwenye kuhifadhi Quran. In ajli an tusalli tarawih, kwa ajili ya kusali tarawih fi baiti, ya nyumbani kwake. Bal mata kanat hafidhatan lah, lakini atapokuwa ni mwenye kuhifadhi hiyo Qur'an, au liqadri salih minhu, au kwa kiwango chenye kutosha, sallat bima ma'aha min alquran, atasali kwa kile alichokihifadhi katika Qur'an. Wa in lam yatayassar lahu min alhifdhi ma yu'inuha ala salatiha fi albayt fala haraj, na ikiwa hakijawepesika kwake yeye katika kuhifadhi kile cha kumsaidia katika sala yake, basi atatumia tu, hakuna ubaya katika hilo. Au ala rajuli fi salati min almushaf, au kwa mtu pia kusali kwa kutumia msahafu, hakuna ubaya katika hilo. Anasema Sheikh Ibn Baz rahimahullah, idha da'at alhajat an yaqra min almushaf, itapopelekea haja, itapokuwa kuna haja ya mtu kusoma kutumia msahafu, likaunihi imama, kwa mfano kuwa yeye ni imamu na hakuna mtu alihifadhi katika sehemu ile, imamu tu, au almar'a, au mwanamke, wa hiya tatahajjatu billayl, hali ya kuwa anasali sala za usiku, au arrajulu huwa la yahfadh, au mwanamume akawa anasali sala za usiku hajahifadhi, fala haraja fi dhalika, hakuna ubaya katika hilo, hakuna ubaya katika hilo. Walau kana fil baiti nisaun, na ikiwa katika nyumba kuna wanawake, fala haraja an tusalli bihinna jamaa, hakuna ubaya mwanamke huyo kuwasalisha wanawake wenzake jamaa. Taqumu wasatahunna, anasimama katikati yao. Watakra bima yatayassar laha, na atasoma kilichopesika kwake. Walau qara'at min almushaf fala ba'sa, hata kama akisoma kwa kutumia msahafu hakuna ubaya. Kadhalika kauli hii pia amesema Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, al-afdal lilmar'ati an tusalli fi baytiha hatta wa in kana hunaka masjidun tuqamu fi salati tarawih, wa idha sallat fi baytiha fala ba'sa an tusalli jamaa fi ahli albayt min an-nisa. Kilichokuwa bora kwa mwanamke ni kusali nyumbani kwake, hata kama kutakuwa kuna msikiti ambapo anasali tarawih, na kama atasali nyumbani kwake hakuna ubaya kusali jamaa katika jamaa nyumbani kwake kwa wanawake. Wa fi hadhihi alhal in kanat idha kanat la tahfadhu min alquran illa qalila falaha an taqra min almushaf. Katika hali hii ikiwa hajahifadhi Qur'an isipokuwa kidogo tu, basi ana fursa ya kusoma na yeye kutumia msahafu. Allahu a'lam. Kwa hiyo mwanamke sijiache, isipokuwa naye afanye ibada hii ya sala tarawih nyumbani kwake. Allahu a'lam.